Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mimi sipendi fujo au mambo mengi tokea kwamba Fiston alifanya hivi, hapana. Tunaona mimi nimefika Tanzania, watu wamenipokea vizuri, nimeishi nao kwa upendo, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi. Hata hivi leo Nabi haipo, tunawasiliana, kocha Kaze, unaelewa, tulikuwa naishi kama familia. Hata leo ikitokea kwamba naondoka Yanga, sisi kuondoka kwa fujo au kwa kelele, unaelewa, yani tutaweka kila kitu kitakuwa wazi na chochote kinaweza kutokea, timu ndio itatoa taarifa ya kwamba mchezaji wetu anabaki, anaongeza mkataba au mchezaji wetu anaondoka.
Mimi nimeipenda kauli yake ya kwamba anapenda pesa na Wakongo wanapenda pesa, kajiwekea hivyo, na kwa ujumla tu watoto wanapenda pesa. Sasa hili ambalo linaangaliwa pesa na aina ya timu ambazo zinatajwa, baadaye tutazisikiliza hizo timu ambazo zimetuma ofa, zinaweza kubato na Yanga Afrika kuhakikisha wanamzuia Mayele hasa kwenye mshahara ambao pengine anauhitaji. Maana wengine tunaogopa tu tukisikia labda Al Ahly kawe kabed tunasema Yanga hawezi kushindana na Al Ahly mfano, lakini
Yeah. Ni jambo lenyewe bana.
Mzee wangu.
Yes, yeah, ni kweli.
Nyeusi we nyeusi.
Yeah, ni kweli. Na kwanza mimi siungi mkono kuwa na mchezaji tegemeo, mchezaji mzuri, alafu mkafika naye mwisho wa mkataba wake au mkaanza kusumbuana yani.
Na mkataba wa mwaka mmoja umebaki.
Unajua? Yes, nimeangalia namna PSG walivyo respond kuhusu Mbappe. Wanataka kuzungumza naye mkataba mpya. Siku moja hapa alitoa barua, si baadaye akaja akalazimika kuirekebisha barua kwenye maandishi mengine ya kwenye Instagram. Oh, sikusema hivi, nilikuwa nimesema hivi. Lakini PSG wao wamesema bwana, wakati ni sasa. Aidha unasaini mkataba mpya au unaondoka.
Hausaini.
Kwa sababu na mwenyewe ana mkataba mwaka mmoja. Wanajua akifika mwakani kwa sheria, kwa kanuni za UEFA ataondoka bila wao kupata chochote. Kwa hiyo chomwambia ni kwamba aidha una sign au unaondoka.
Hausaini.
Kwa sakata la Mayele limekuwa la muda mrefu. Sawa. Na I believe kwenye commitment ya mchezaji. Bana, mimi nataka kucheza timu yenu. Au mimi nataka kuondoka. Kile anachokizungumza kwa maana hiyo huwa akimaanisha sana mpaka moyoni. Mkilazimisha inaweza asiwape kile ambacho alikuwa anawapa au mnachokitarajia tena, kwa sababu inawezekana watu wakataka kumweka kwa sababu ya kutengeneza heshima zao kwa mashabiki kwamba fulani walimzuia bana, yupo, is he happy kucheza kwa kiwango kile kile? Kwa kitu ambacho kinaweza kumweka ni commit requirements zake, anataka kitu gani Mayele, si ndio? Kwa sababu sio Wakongo wanapenda pesa, binadamu karibia wote tumeumbwa kwa namna hiyo.
Karibia wote.
Sawa. Na hii ni mara ya pili anasema kuhusu pesa, kwa sababu mara ya kwanza alizungumza wakati wa draw ya nafikiri ya robo finali, na alizungumza, alisema kwamba bana, mimi nimefuata pesa huko kwenye mwenye pesa mimi fresh. Sasa leo anazungumzia tena pesa na zinatajwa vilabu vya kutoka nchi za Kiarabu kuhusu kumtaka.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba mara nyingi vilabu vinavyotoka nchi za Kiarabu vina bajeti kubwa kuliko ni vilabu vyetu. Haimaanishi Young Africa hawawezi kumchukua, hawawezi kumbakisha. Unaweza kumbakisha lakini ukatengeneza zogo kwenye klabu yako, si ndio? Tumeshawahi kuona mazogo kama haya yametokea huko nyuma kina Elisha John na Young Africa hiyo hiyo anapewa treatment za first class, wenzie second class, watu wakaona inakuwaje bwana. Mpilani wenzake wanaenda kwa basi, anakwenda kwa ndege kutengeneza hiyo tofauti iliyogharimu.
Nenda basi Nairobi, anakwenda kwa ndege. Matokeo yake pasi zote zikawa zinapelekwa kwake.
Kwa hiyo yes, kuna wakati unatakiwa kuangalia taasisi na sio mtu. Sawa? Yes, mimi ni katika watu wanaoamini kwamba wachezaji wazuri wanaweza kuwekwa, kubakishwa kwenye timu kwa muda mrefu. Isipokuwa unatakiwa ufikie yale matakwa anayoyataka, si ndio? Hata Mkude alikuwa mchezaji mzuri sana Simba. Kila wakati wamejitahidi kum-maintain. Ikafika hatua sasa wameona miaka 13 sasa hivi hatuna tunachokihitaji tena. Kipo ambacho unaweza kuofa kwa watu wengine.
Kama Yanga kweli wanahisi kwamba Mayele ni mchezaji ambaye anaweza kuwapa kitu na wanaamini kwamba anachokitaka sisi tunaweza kukifikia, hakuna haja ya maneno maneno. Hii sio sababu ya maneno maneno. You either mpe au uwezi muze aende, accept your offer aende.
Kwa hiyo ni kwamba hata hivi vikao pengine yamkini tusingevitegemea mara kwa mara.
Simple. Vya nini? Kwa sababu mgogoro umekuwa kama wa muda mrefu hivi. Anataka kiasi hiki, unachompe huwezi, mwache aende.
No, vikao lazima. Vikao lazima jemedari. Tumie vikao lazima.
Sasa vikao lazima vipaswi kuwa vingi. Havipaswi kuwa vingi.
Jemedari, lakini si lazima kuwe na makubaliano.
Yes.
Makubaliano yatafanyikaje bila vikao?
Nasema vikao lazima. Havipaswi kuwa vingi, yani kama mgogoro wa muda mrefu. Unasikia mchezaji anachokisema kama unajua mimi ni mtu ambaye sitaki kutoka kuwe na maneno,
Vurugu.
Maneno
alifanya hivi, alifanya hivi. Anachojaribu kusema ana reflect issues kama ya Faisal.
Ya Faisal.
Unaelewa? That's what he's talking. Sawa, watu wajaribu, ukisikiliza hoja jaribu kuipambanua. Mtu anazungumza kama ameficha hivi, lakini anachokizungumza ni kwamba hataki zogo kama lile lilotokea kwa Faisal.
Kwa Faisal.
That's what anachomaanisha.
Sasa Jemedari,
Kwa hiyo hatupaswi kufika huko.
Sawa.
Huyu si mchezaji wetu.
Ngoja tumsikilize.
Sisi hatuwezi kumpa tunachokitaka, anachokitaka tumuuze.
Farasi wa vita.
Naam.
Nani mwenye mamlaka ya mwisho kuhusiana nani kuondoka
Mimi
Mayele.
yeye Mayele?
unajua Saidi, kuna kitu hapa kimejificha. Sawa. Unajua wachezaji ujio wao wa moja kwa moja, namna wanavyomilikiwa wachezaji wa Kikongo wana shida. Mimi nakwambia hicho kitu. Sawa.
Shida gani hizo?
Kwenye namna ya umiliki wao wachezaji. Unajua kuna nchi wachezaji wanamilikiwa na mtu.
Lakini huyu mchezaji wa klabu kwa maana
Meneama au ipi?
Ameuliza nani?
Klabu ipi?
Young Africans.
Ya Kongo au ya Tanzania?
Young Africans.
Young Africa.
Yeah, bas, ndio nitaka ni
Mimi nasema anamilikiwa na Young Africans.
Mbona Jemedari unacheka?
Wewe jemedari unasema
Wala mimi sijasema kitu chochote, usinilishe maneno.
Mimi nataka ndio kauli yako wewe.
Young Africans, Young Africans.
Mimi sijasema kitu chochote.
Wewe kauli yako ipi?
Kwamba
Kwenye swali langu.
Yaani Mayele anamilikiwa na nani?
Aliuliza anamilikiwa na nani?
Sijui anamiliki kusema kweli.
Si Young Africa, wewe hujui vipi? Si mali ya Young Africa ile?
Vitu vingine ni siri, siwezi kujua.
Kwani Mayele hana mkataba na Yanga?
Mkataba unajua unaweza kwenda kusehemu kwa mkopo na ukawa na mkataba. Unajua hicho Saidi? Unajua? Unaenda sehemu kwa mkopo na una mkataba, unajua? Kuna mkataba wa mkopo, unajua?
Yes, kuna
Unajua eh?
Ndio.
mkataba upo.
Watakapouzwa watakaoshiriki sio timu yako ile.
Upo.
Timu yako ni ile kule.
No, wote wanaweza kuhusika kwa sababu unaweza kwenda kwa sehemu kwa mkopo, unalipwa mshahara hapo, wamekulipa, wamekuchukua kwa mkopo. Sawa?
Ni kama Baleke tu.
Lakini unapotaka kuuzwa, maana yake consideration inakuwa kwenye pande mbili, klabu yako parent club na klabu uliokuwa unatumika.
Mbili.
Kwani
Hebu weka hiyo.
Mayele kwa mkopo Yanga?
kwani kwa mkopo?
Sijasema hivyo, mimi nimetoa ufafanuzi.
Mfano.
Sasa swali langu hujajibu.
Ndio maana nimekuambia sijui anaye mmiliki. Kwa sababu mimi
Sawa.
Nimekuuliza swali la mwisho. Mayele tunaamini kwamba ana mkataba na Yanga?
Siamini.
Kwingineko.
Mimi nimeuona.
Bwana, sawa.
Mimi nimeuona.
Ngoja nikupe maneno mazuri kutoka Halotel wakati unatulia kwanza. Hujauona mkataba? Bwana, vibe la kutosha kutoka
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.